Kura zao hazijahesabika, ni uhuni mtupu. Sasa ni wajibu wa Watanzania hawa kwa mamilioni yao kwa pamoja kudai haki zao kwa namna yoyote wanayoona inafaa kwa njia za kidemokrasia. Madai ya demokrasia sio kosa la jinai. Kuandamana kudai haki sio kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Watanzania wachukue hatima ya maisha yao na ya nchi yao katika mikono yao. Wenye bunduki, wenye mabomu, wenye vifaru, wenye magereza waamue watawajibu namna gani Watanzania hao. Sisi hatuna hizo instruments za violence. Hatuna mabunduki, hatuna mabomu, hatuna magereza, hatuna vifaru. Tulicho nacho ni kauli yetu tu, na kauli yetu ni hiyo kwa Watanzania: nchi ni yenu, maisha ni yenu, daini nchi yenu, daini haki zenu, daini maisha yenu. Hilo ndio la kwanza kuhusiana na tunachoomba kifanyike. La pili ni kwa jumuiya ya kimataifa, kwa jumuiya ya kimataifa, kwa nchi jirani zinazotuzunguka, kwa ukanda huu wa Afrika, kwa Afrika nzima, kwa marafiki zetu nje ya Afrika. Tunachoomba cha kwanza ni kwamba taasisi za kimataifa kama Umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika ulikuwa na wawakilishi walikuja kuangalia, sijui walikuwa 10 na ngapi. Mimi nilikutana na Rais Goodluck Jonathan, rais wa zamani wa Nigeria, juzi mkesha wa jana. African Union, AU, SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, hizi taasisi ambazo ziliweza kuleta watazamaji kwa uchache walioruhusiwa na serikali hii. Hizi taasisi za kikanda za kimataifa zisitoe matangazo kwamba kulikuwa na uchaguzi hapa. Zitoe taarifa ambazo ni taarifa za kweli kuhusu hiki ambacho kimefanyika. Zisije zikatoa baraka kwa process ambayo ni moja kwa moja haramu. Kwa tunaomba wale walioleta observers, nimesema EAC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika, SADC, wasije wakatoa kauli au taarifa yoyote itakayopaka mafuta ya upako kwa process ambayo, kwa uchaguzi ambao haukuwepo. Isije zikahalalisha uharamia huu. Waseme wazi kwamba kilichofanyika hakikidhi matakwa ya uchaguzi huru, haki na unaokubalika kimataifa. Jumuiya ya kimataifa na nchi rafiki vile vile, nchi rafiki, nimezungumzia taasisi, nizungumzie nchi rafiki. Nchi rafiki wa Tanzania vile vile zisije zikatoa utambulisho wao, zisije zikakubaliana na hiki ambacho kimefanyika leo. Kwa hiyo serikali za nchi rafiki za Tanzania zisitoe recognition to this illegitimate result. Haya yaliyofanyika ni uharamia. Tunaomba marafiki zetu watu waweke msimamo katika hili vile vile, wasitambue matokeo ya uchaguzi huu. Lakini isiishie hapo, isiishie hapo. Jumuiya ya kimataifa ina uwezo wa kuchukua hatua kusaidia madai ya Watanzania. Nimeanza na Watanzania, lakini Watanzania tutaweza kama tutasaidiwa na jumuiya ya kimataifa. Na jumuiya ya kimataifa itusaidieje? Itusaidie kwa kuwaadhibu hawa ambao wameharibu uchaguzi huu kwa namna mbalimbali, kwa njia mbalimbali. Hawa ambao wameshiriki moja kwa moja, moja kwa moja, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na makamishna wake na wasimamizi wake wa uchaguzi, Vyombo vya ulinzi na usalama, IGP, makamishna wake, mkuu wa idara ya usalama wa taifa, yeyote ambaye ameshiriki katika kuchafua, kuharibu uchaguzi huu, wawe targeted, washughulikiwe kwa taratibu za kimataifa. Wasiruhusiwe kusafiri nje, wasiruhusiwe kufanya biashara au miamala yote ya kimataifa, wasipate mahali pa kujificha au pa kutoka nje ya nchi hii. Na tatu, hii nimemwagiza mwanasheria wangu, wakili wangu Bob Amsterdam apeleke mawasiliano kwa mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ili the chief prosecutor wa ICC aanze uchunguzi rasmi wa haya matukio ya watu kuuawa na mapolisi wakati wa zoezi hili la uchaguzi, kuanzia Zanzibar na haya ambayo yametokea katika nchi yetu. Sasa chief prosecutor wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa jinai, International Criminal Court, kabla hajaanza mashtaka lazima afanye investigation, na hawezi akafanya investigation kama asipoambiwa kwamba kuna matukio yanayoelekea kuwa ni crimes against humanity au makosa ya aina hiyo ambayo yanatakiwa yashughulikiwe na ICC. Kwa hiyo nimezungumza na Bob Amsterdam asubuhi ya leo na kumwambia kwamba aandike barua kwa ICC, kwa chief prosecutor wa ICC ili waanze investigation ya yanayoendelea, matukio ya ukiukaji wa haki za binadamu. Vile vile nilimweleza tangu juzi kwamba aandike barua katika taasisi zingine za kimataifa, na ameshafanya hivyo. Nawaandikia Jumuiya ya Madola kuwaeleza haya na kuwaomba Commonwealth wasitoe recognition kwa uharamia huu ambao umefanyika. Ameandikia AU, amemwandikia mwenyekiti wa AU Rais Cyril Ramaphosa, amewaandikia majirani zetu, nchi zetu jirani na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Nadhani mtakuwa mmeona baadhi ya hizo communications katika mitandao, kwa wale ambao mmeweza kuingia kwenye VPN, kwa sababu vile vile tumefungiwa mawasiliano. Sasa nimalizie ili muulize maswali kama yapo. Naamini Watanzania wengi kwa mamilioni yao walikuwa na imani kwamba uchaguzi mkuu huu ungeweza kuwapa fursa baada ya miaka 5 ya kukandamizwa, ungewapa fursa ya kuamua ni aina gani ya viongozi wanaotaka wawaongoze. Naamini Watanzania katika mamilioni yao waliamini kwamba uchaguzi huu ungewapa fursa ya kuamua ni chama gani kiwaongoze na manifesto gani waichague. Imani ya Watanzania imekuwa abused, wametemewa mate usoni. Imani yao kwamba labda bado kuna hata kisingizio cha demokrasia imetemewa mate usoni. Inapofika hatua hiyo kwamba will, yale maamuzi ya wananchi yanatemewa mate usoni namna hiyo, wananchi wana haki ya kuchukua hatua stahiki za kurudisha nchi yao katika mikono yao. Kuna maneno ya ufunguzi kwenye katiba yetu mahali fulani yanasema mamlaka yote ya nchi yanatoka kwa wananchi. Mamlaka yote. Sasa kama mamlaka yote yanatoka kwa wananchi, na mamlaka yanatoka kwa wananchi kwa kupitia chaguzi huru za haki na credible, kama wananchi hawajaruhusiwa kupiga kura na kura zao kuhesabika kwa uhuru, kwa haki na kwa credibility, maana yake ni kwamba Serikali yoyote itakayojiita serikali baada ya uchaguzi wa jana haitakuwa imetokana na mamlaka ya wananchi. Kwa wananchi wana haki ya kurudisha mamlaka yao katika mikono yao kwa sababu imepokwa na wahuni, na ndicho ambacho nakiwaomba wananchi wa Tanzania wakifanya, wachukue tena mamlaka yao kwa sababu yamepokwa. Nawashukuruni sana. Kama kuna maswali nitafurahi kujibu maswali yenu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.